Ule uwepo ukimfunika, hata kama angeletwa hapa milioni 10, milioni 100, hata zitamani, kwa sababu anakuwa tayari ameshatolewa katika ulimwengu wa haya ya duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema, Paulo anasema ninyi kama wageni na wapitaji, anasema tuishi katika mwenendo, kwa kuwa mimi na wewe ni nani? Ni wageni na wapitaji, hatuna wenyeji. Wenyeji wetu uko wapi? Uko mbinguni. Kwa mtu wa namna hii, hata kama angeletewa ubwabwa wa nyama, angeletewa pilau, angeletewa kile kitu kizuri namna gani, hata kithamini kwa wakati huo, kwa sababu ni wakati ambapo anakuwa amefunikwa na yule ambaye anamuomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo ndipo ambapo nataka uweze kufikia, ndugu mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Sasa unawezaje kupata uwepo wa Mungu? Jinsi sasa ya kuweza kupata uwepo wa Mungu, ili upate uwepo wa Mungu, jambo la kwanza kabisa unapaswa kuwa na neno la Mungu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Mungu linavyoendelea kutawala ndani yako, neno la Mungu linavyoendelea kuingia ndani yako, kadri unavyoendelea kulisha roho yako, kadri neno la Mungu linavyoendelea kutawala ndani ya roho yako, ndivyo ambavyo uwepo wa Mungu unavyoendelea kuingia, unavyoanza kupenya katika mifupa, unavyoanza kupenya katika damu, nyama, nafsi, unaanza kuona uwepo. Ni uwepo ambao ukiupima asilimia kubwa unakutoa katika ramani ya kuyatamani au kuyatafakari au kuyapenda ya dunia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa kanuni mojawapo ili uweze kuona uwepo wa Mungu ni nini? Neno la Mungu. Neno la Mungu. Neno la Mungu likikaa ndani yako huvuta uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Neno la Mungu likikaa ndani yako ni kama sumaku ambayo inavuta vitu vyenye asili ya chuma. Kadhalika ndivyo alivyo mwenye neno la Mungu ndani yake, ndipo uwepo wa Mungu uje. Kumbuka nimekuambia kwamba uwepo wa Mungu ni Mungu mwenyewe. Ni ishara ya kwamba Mungu amekuja wakati huu kukusikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Labda nikupe swali moja kabla sijasoma neno la Mungu. Je, unapoomba, unaposifu, unapoabudu, unasikia nini ndani yako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nitasoma kitabu cha Yohane. Kitabu cha Yohane Mtakatifu. Kitabu cha Yohane Mtakatifu. Yohane Mtakatifu 14 kuanzia ule mstari wa 23. Unaweza ukaandika Yohane 14 kuanzia mstari wa 23. Biblia inasema Yesu akajibu akawaambia, mtu akinipenda atashika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja kwake na kufanya makao. Barasukatayama. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu sikiliza kwa makini. Biblia inasema Yesu Kristo anasema hii siri, anakuambia wewe mtazamaji, anakukumbusha wewe siri ya kupata uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema mtu akinipenda, anasema ishara ya kwamba unampenda Mungu, jambo la kwanza anasema utalishika neno lake. Alafu anasema mtu akinipenda atalishika neno langu. Anasema na akilishika neno langu, anasema na mimi nitampenda. Alafu mwishoni anamalizia anasema mimi na Baba tutakuja kwake. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa ishara ya kwamba unampenda Mungu ni nini? Ni kulishika neno la Mungu, ni kulisoma, sio kulisoma tu kuishia, na kulishika, kufanyia kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema mtu wa namna hiyo anafananishwa na nyumba ambayo umejengwa katika msingi. Dhoruba, upepo, kila namna, misukosuko ilipokuja haikufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haikufanikiwa kuangusha nyumba ambayo imejengwa katika msingi. Kadhalika ndivyo alivyo yule mwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Yule ambaye anafanyia kazi neno. Sasa kwa Biblia inasema, Yesu Kristo anasema hivi, anasema kwamba mimi na Baba tutampenda afu tutakuja kwake. Ni nani? Ni yule mwenye neno ndani yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akishuka wakati unasifu, Mungu akishuka wakati upo kwenye uhusiano na yeye, Mungu akishuka wakati upo unaabudu, Mungu akishuka wakati upo katika utulivu na yeye. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna hali unaisikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Ipo hali ya utofauti ambao unaisikia, ambayo hata kama ungeambiwa juu ya jambo fulani haungeweza kabisa kulitii hilo jambo la kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama ungeletewa chakula kizuri, ungeletewa supu hapa, ungeletewa nyama, ungeletewa pesa, hule masia, usingetamani kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Usingetamani kwa sababu gani? Kwa sababu wakati unakuwa umefunikwa na wingu la uwepo. Ni wakati ambapo Bwana mwenyewe ameshuka kwa ajili ya kusema na wewe, ameshuka kwa ajili ya kukupa haja ya kile ambacho unakiomba. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, ndugu mtazamaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ikiwa unaelewa unaweza ukaandika komenti yako hapo chini. Haleluya. Na ikiwa una swali ndani yako zaidi, usiache kuandika swali lako hapo chini. Kwa Tunataka uwepo wa Mungu. Ndio maana ni wakati ambapo wengi wanakuwa wavivu katika kuomba. Kwa hiyo ninakusihi sio mvivu, tafuta uwepo wa Mungu. Na upataje? Kanuni moja tu, neno la Mungu likikaa ndani yako kwa wingi, ndipo ambapo Bwana waga na kwa Mungu, uwepo wa Mungu unavutwa na yule mwenye neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Na si kwamba wewe unavuta, bali ule uwepo wa Mungu. Mungu anatazama neno, anasema nitakapoona neno ndani yako, anasema ndipo mimi na Baba tutakapokuja ndani yako. Kwa lugha nyingine, manake ni uwepo, manake anakuja na kufunika na uwepo. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, uwepo wa Mungu. Kwa tafuta uwepo wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kadhalika, hautaona kazi katika kuomba, wala hautaona utumwa katika kuomba, wala hautaona mateso katika kuomba, wala hautaona hali ya kutumikishwa. Maana ni wakati ambapo mtu akiambiwa kuomba anaona ni kama vile anatumikishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Siku moja nakutana na mtu mmoja ananiambia, anasema, mtumishi, kwa kweli mimi hakika hakuna adhabu kubwa kama kuomba. Ni afadhali niende nikalime, isiwe kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Isiwe kwako. Uwepo wa Mungu unatafutwa katika neno. Neno la Mungu likae kwa wingi ndani yako, ndipo uwepo unavutwa. Ni kama mithili ya sumaku ambapo huvuta vitu vyenye asili ya chuma. Kadhalika aliye na neno ndani yake, ndivyo ambavyo uwepo wa Mungu wangu unakuja automatic, wala hausubiri uite.